Bonyeza subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu.
Mke wa marehemu na watoto wote, familia ya Mengi ambayo mimi ni mmojawapo pia, mzee wangu.
Ndugu, jamaa na marafiki wote waliguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi.
Nimewahi kukutana na Dr. Mengi mara kadhaa. Kubwa alilokuwa anaona kwa watu wenye ulemavu ni heshima yetu kwa jamii. Akiniambia, Umi, kwani kwa nini watu wenye ulemavu mnakuwa hamheshimiki? Nataka nihakikishe kwamba utu wenu na heshima yenu inalindwa katika jamii. Dr. Reginald Mengi katika enzi za uhai wake, kupitia vyombo vyake vya habari IPP, vyombo vyote vya habari vilikuwa vikitupa coverage kubwa ya kutoa elimu kwa jamii juu ya masuala ya watu wenye ulemavu. Vipo vipindi, ndugu zangu, mtatambua vinalipiwa, lakini sisi tulikuwa tunapewa bure, kufanya mijadala, kujenga hoja, hata mara nyingine kuiambia serikali. Tumekuwa tukitumia pia malumbano ya hoja kuleta serikali, kuleta watu wenye ulemavu na wadau mbalimbali.
Kwa msiba huu mkubwa wa kuondokewa na mpendwa wetu, lakini pia kipenzi cha wote, mjane Mama Jacqueline Mengi, watoto.
Naomba wandani, samani kwa nitakuwa na wakatiza katiza na mnivumilie, asanteni. Naomba tulioko ndani tumalize ili niweze kualika sasa kutoa utaratibu wa nje ili waanze kuingiza waombolezaji wengine walioko nje. Kama ni familia tutakaa mpaka mwisho. Familia sisi ni mwisho. Asanteni. Sasa naomba niruhusu wahusika nje, mliopangwa huko nje, mtunyanyue kwa kadri ambavyo utaratibu ulivyopangwa huko nje. Mliopangwa huko nje, naomba mtunyanyue kwa kadri ambavyo utaratibu unavyotaka tuweze kuingia.
Ya maneno mengine ambayo mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi alipata kuwahusia watu mbalimbali aliopata kukutana nao ni pamoja na maneno haya, naomba kunukuu: kama tunataka kupata maendeleo ya kiuchumi lazima pawepo na mabadiliko makubwa ya kifikra, kutoka hatuwezi kwenda tunaweza. Bahati mbaya, pamoja na kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na Mungu ana uwezo mkubwa, lakini bado tuna mashaka.
Baraka kwetu sisi kwa sababu mzee wetu tumekaa naye yeye akituongoza kwa miaka 20, tumekaa naye yeye akiwa kinara kabisa kabisa kwa kupigania haki ya uhuru wa vyombo.
Tofautisha ni uwezo wa kuona fursa na kuthubutu. Dhana hii ameendelea kuienzi na kuitekeleza mpaka siku za hivi karibuni ambapo aliona fursa kwenye viwanda vya kuunganisha magari, aliona fursa kwenye viwanda vya kutengeneza simu.
I to you. Thank you.
Baada ya wimbo I Look to You, na sasa napenda Bwana Joseph Msaga kuja.
Bonyeza subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu.